Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Rasmi Debora Fernandes ameaga kunao katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuko na mchambuzi hapa, nataka atuzungumzie, tuzungumze kidogo. Ni sahihi wana Simba kuachana na Debora Fernandes kwa maana amekwisha kuaga? Kabwe, kwema ndugu yangu?
Kwema ndugu yangu Ngwale.
Uko vizuri?
Nipo vizuri kaka.
Bwana, kunako kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wachezaji wanapewa thank you, wengine wanaaga.
Yeah.
Leo tumeshuhudia Debora Fernandes ameaga bwana.
Mavambo. Mwache. Mwache, hakuwa chaguo la kocha. Hakuwa chaguo, yeah, of course, hakuwa chaguo la kocha.
Kabisa Kabwe.
Hakuwa chaguo la kocha. Kama mmenote kitu Kama mmenote kitu, mi napenda kuambia watu sana. Debora Fernandes Mavambo sio mchezaji mbaya, alikuwa mchezaji mzuri, mchezaji ambaye alikuwa anaonyesha future nzuri kwa Simba kiukweli kabisa, yani ukiona hivyo unaona mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa apate nafasi, lakini alikuwa haanzi kwenye kikosi cha kwanza.
Yeah.
Sio umeelewa vizuri? Alikuwa haanzi kwenye kikosi cha kwanza.
Aanze kwenye kikosi.
Ambao alikuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza alikuwa ni Yusuf Kagoma, umeona? Lakini alikuwa anaanza na Fabrice Ngoma. Kwa hiyo mchezaji ambaye anatakiwa kuzungumziwa kwa kiasi kikubwa kuondoka kwake ni Fabrice Ngoma. Ipi replacement sahihi kwake? Sio Debora Fernandes Mavambo. Debora Fernandes Mavambo hata kwenye baadhi ya mechi muhimu alikuwa hachezi. Sijui umeelewa vizuri? Alikuwa hachezi. Ila ni mchezaji ambaye ulikuwa ukimwangalia ana potential, ana kipaji na alianza vizuri. Sijui umeelewa vizuri? Lakini halikuwa chaguo la kocha. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine wanaathirika kwa sababu sio machaguo ya mwalimu. Umeelewa vizuri? Mwalimu haendani nao kifalsafa, ikiwemo Debora Fernandes.
Kwa upande wako bwana Kabwe, Debora Fernandes alikuwa ni mchezaji wa namna gani? Kwa maana alikuja limbwa kweli kweli, lakini akaja akapotea hapa mwishoni. Simba Sports Club wamepoteza mchezaji hatari kweli kweli.
Disconnector alikuwa mchezaji mzuri. Umeona? Alikuwa ni mchezaji mzuri na tena hapo mwishoni kama ulikuwa unafuatilia taratibu alikuwa ashaanza kukop mazingira, alikuwa ashaanza kubadilika. Ni central midfielder, umeona, ambaye ana uwezo wa kuathiri maeneo yote mawili, kwa maana eneo la ukabaji anakaba sana, lakini eneo pia la ushambuliaji. Ni mtu ambaye hapa mwishoni mwishoni tu ndo alikuwa hafanyi vizuri kwenye kutengeneza nafasi na kufunga. Lakini kwenye eneo la ukabaji ni mtu ambaye anakupa mapafu sana kwenye eneo lile, anakaba mno. Sio umeelewa vizuri eh? Lakini sasa Simba ukiangalia wana Yusuf Kagoma, walikuwa na Okejepha. Mimi nafikiri Simba ndo walikosea kwenye kufanya usajili.
Kwa maana ya kwamba
Yaani kuchukua wachezaji wote watatu wenye sifa nyingi zinazofanana. Kwa hiyo kuwaacha baadhi ya wachezaji ambao wengi wao wana sifa zinazofanana, mimi nafikiri ni sahihi zaidi kuliko kuendelea kuwaacha, kwa sababu kuna gharama za vibali, kumbuka karibia milioni 8. Umeona mchezaji anakaa tu benchi, achezi, mgeni, mshahara umempangia nandi nyumba, analipiwa kodi, sijui usafiri, mambo kibao. Kwa ili kupunguza gharama ni bora waachane naye, kwa sababu eneo lile lilikuwa lina wachezaji wengi ambao sifa zao zinafanana: Yusuf Kagoma, Okejepha, Debora Fernandes Mavambo. Sijui umeelewa vizuri eh? Lakini kwenye eneo lile kulikuwa kunahitaji wachezaji wenye sifa tofauti tofauti. Uwe na kiungo mkabaji, uwe na holding midfielder mzuri kama ilivyokuwa kwa Fabrice Ngoma, umeona eh? Lakini pia uwe na deep lying playmaker, umeona eh? Hao ni wachezaji ambao, afu pia uwe na central midfielder. Simba nilikuwa naona wanahusishwa na kulandana, umeona, kutoka Fountain Gate anaweza kaja akafanya hayo majukumu pale, umeona. Lakini pia yupo Onoya Sangana, umeona. Pia unaweza kaenda kuchukua pia mtu kama Nandi Basiala Age kwenye eneo la kiungo. Ukiwaingiza wale pale at least unaweza ukapata kitu tofauti. Simba walikuwa hawana ball carrier mzuri, mtu ambaye anaweza kuprogress mashambulizi. Simba walikuwa hawana. Sasa hizo sifa walikuwa uzipati kwa Debora Fernandes, wala walikuwa upati kwa Okejepha. Sasa unaendelea kuwa nao hao wa nini?
Lakini Kabwe, ukiwakumbuka msimu uliopita mnyama Simba alikuwa anajenga kikosi.
Kwa sasa ameacha wachezaji takriban watano.
Yes.
Debora Fernandes naye anaingia kwenye hii orodha ambao wachezaji wanaondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huoni kama Simba wanajenga tena timu badala ya kuiboresha?
Simba wanaboresha timu kwa sababu kwenye eneo la kiungo yupo Yusuf Kagoma.
Ambaye ameclick imeingia moja kwa moja.
Kwa hiyo unamtafutia mbadala kwa sababu walikuwa wawili, yeye na Fabrice Ngoma ambao walikuwa wanacheza vizuri. Lakini Fabrice Ngoma kwa umri aliokuwa nao, umeelewa vizuri, Simba walikuwa wanahitaji kijana zaidi ambaye atakuja kukaa na nani? Na Yusuf Kagoma. Alafu wale pia kuwatafutia backup nzuri. Umeona? Kumbuka Simba wamemsajili bwana mdogo Morris Abraham. Na yeye anacheza kwenye eneo lile lile la kiungo. Yeye ni playmaker mzuri sana yule bwana mdogo. Tena mzawa sasa. Ushaona? Mtafutie tena kiungo mwingine mkabaji labda kutoka hapa hapa Tanzania ambaye atakuja kuwa backup ya nani? Ya Yusuf Kagoma, ambaye ndio unaenda kwa kulandana sasa wa Fountain Gate. Sio umeelewa vizuri? Alafu tafuta upgrade kwenye eneo la kiungo pale pale, utafute deep line playmaker. Sio umeelewa vizuri? Ambaye atakuwa ni progressor mzuri, ambaye ana uwezo kuchukua mashambulizi kusogeza mbele. Unaenda unachukua Basiala Age kutoka Maniema. Alafu pale pale unaenda kuchukua tena kiungo mkabaji ambaye ana sifa zote hizo mbili za kuchezesha timu na kuzuia, Onoya Sangana. Alafu kuna Lassane Kouma kutoka Mali. Sio umeelewa vizuri? Chukua ongeza pale, unapata sifa tofauti tofauti. Yani ni kama vile kachumbari ambapo kuna vitunguu, kuna nyanya. Sio umeelewa vizuri? Unaweza ukaweka hoho, ndio unapata mchanganyiko moja kwa moja wa nini? Wa kachumbari. Lakini huwezi kuweka tu nyanya tu nyanya tu nyanya tu nyanya tu alafu useme hiyo ni kachumbari. Hapana. Sasa Simba walikuwa na nyanya tu nyanya tu nyanya tu, yani wote walikuwa wana sifa ya ukabaji, viungo wengi walikuwa na sifa ya ukabaji kuliko kuwa na sifa ya uchezeshaji. Viungo wengi wa Simba, Okejepha, Debora Fernandes Mavambo, ukimwangalia Yusuf Kagoma, mtu pekee ambaye alikuwa na sifa tofauti alikuwa ni Fabrice Ngoma. Kwenye hilo mimi siwalaumu Simba Sports Club, bado anaendelea kutengeneza timu kwa sababu tayari uti wa mgongo washaupata.
Sawa.
Yes, Pimpin Kamara na makosa yake, lakini huwezi kuondoa kwamba ni golikipa mzuri yupo kwenye kikosi. Lakini kama haitoshi, wanaye Nandi Abdulrazak Hamza, yuko Chamou Karaboue. Yes, kuna uwezekano akaondoka Shabalala. Kwa lazima utafute beki mwingine ambaye ni upgrade kwenye upande wa Shabalala. Alafu watafute tena backup nyingine ya full back wa pale. Kwa Simba bado wanaboresha. Ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji, anaweza kaondoka labda mmoja kati ya Leonel Ateba au Mukwala. Simba wanatakiwa kuingia sokoni kwenda kutafuta mshambuliaji mwingine.
Sawa sawa.
Nimeona kwa Ivory Coast wanahangaika kutafuta mshambuliaji. Tetesi nilizokuwa nazo mimi. Sio umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwa hiyo Simba bado wanaboresha timu.
Nimekuelewa vizuri.
Simba mimi siamini kama wanatengeneza project mpya. Simba bado wanaboresha timu na ndio project za timu zetu za Tanzania zilivyo. Yaani hawawezi kuwa kama Ulaya, ni ngumu, tukubaliane hicho kitu jamani. Huo ndio uhalisia.
Bwana Kabwe, katika wachezaji ambao wameachwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, tukianza na wale watano, lakini pia Debora Fernandes ambaye ameaga rasmi katika klabu ya Simba, unadhani ni yupi ambaye ameachwa na alistahili kuendelea kubaki?
Ambaye ameachwa na alistahili kuendelea kubaki.
Kati ya hao wote, kwamba Simba hapa wamekosea, labda huyu angestahili kubaki.
Hapo ni huyo huyo tu Debora Fernandes Mavambo.
Unadhani alistahili kuendelea kuwepo?
Yani wangempa nafasi tena.
Okay.
Nafasi ya mwisho. Yaani ni mchezaji mzuri na anabadilika. Yaani ulikuwa unaona kuna mabadiliko alikuwa anaonekana. Sio umeelewa vizuri? Lakini sio chaguo la kocha. Sio chaguo la kocha. Yaani mimi naamini
Angepewa nafasi angefanya
angepewa nafasi, na akipewa nafasi Debora Fernandes Mavambo ni mchezaji mzuri na angewasaidia Simba. Still alikuwa na uwezo. Yaani Simba wasingeingia tena sokoni kwenda kutafuta kiungo mwingine mkabaji. Umeona? Kwa alikuwa anatakiwa tu mbrush yule, kuna baadhi ya vitu alikuwa hafanyi kwa usahihi, hasa upigaji wake wa pasi ulikuwa sio mzuri.
Ukija kwa Ngoma naye alikuwa sahihi
Ngoma alikuwa sahihi kuachana naye, umri umeenda.
kuachana naye.
Yaani Simba alikuwa anahitaji damu changa zaidi.
Ya walikuwa wanahitaji damu changa zaidi kwa sababu ya kutengeneza hiyo balance kwenye eneo la kiungo. Kwangu mimi ni sahihi kabisa Simba alichokifanya. Kuondoka kwa Fabrice Ngoma 100% naunga mkono. Angekaa naye mpaka lini?
Kwa sababu ya uwezo au umri?
Kwa sababu ya umri.
Okay.
Yes, inawezekana akawa na uwezo. Lakini uko unaona kuna baadhi ya mechi zinampalia. Kuna baadhi ya mechi unaona kabisa hii mechi imemshinda huyu.
Okay.
Na hiyo yote ni kwa sababu ya umri, sio uwezo, umri. Mimi binafsi naamini Simba walikuwa sahihi kuachana na Fabrice Ngoma.
Pia kwa Valentin Nouma wengine wamepiga kelele kwamba Valentin Nouma alikuwa anakuja anamkaribia Mohamed Hussein Tshabalala, astahili angebaki kuliko kuondoka Valentin Nouma na Zimbwe Junior naye anaondoka.
Kesi ya Valentin Nouma ndo kesi ya Debora Fernandes Mavambo. Unajua Debora Fernandes Mavambo ni kiungo mzuri na Valentin Nouma ni fullback mzuri, lakini walipaswa kuwa upgrade ya waliopo.
Sawa, na ujuzi
Yaani anakujaje Yusuf Kagoma anaonyesha utofauti na ubora kuliko wewe mgeni ambaye tunakulipia vibali, tunakulipia kodi, yaani unakujaje wewe mgeni afu tunakulipia vibali, tunakulipia kile, alafu Yusuf Kagoma yuko hapa mzaa na anakuzidi wewe mbali. Kwa hiyo wewe ulipaswa kuwa bora zaidi yake yeye. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Valentin Nouma. Kama alishindwa kumuondoa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior na kuwa upgrade yake zaidi, kwangu mimi naamini binafsi Simba walikuwa sahihi pia kuachana naye.
Okay.
Yeah. Yaani kama umeshindwa kuwa upgrade ya Mohamed Hussein Tshabalala, kumuuliza maswali magumu Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, basi wewe hufai kuendelea kubaki Simba Sports Club.
Jicho lako la uchambuzi linamuona nani pale ambaye amebaki na anastahili kuondoka katika klabu ya Simba?
Jicho langu la uchambuzi nikimwangalia ambaye amebaki pale anastahili kuondoka kwenye klabu ya Simba, kwa wanaoanza nafikiri Kibu Denis anapaswa kuondoka Simba. Umeelewa vizuri? Inabidi Simba waachane na Kibu Denis.
Okay.
Ni mchezaji mzawa, mchezaji mzuri, lakini umefika wakati Simba kuachana naye Kibu Denis.
Kwa nini Kabwe?
Kibu Denis kwa sababu za kimaisha na ile ni Mtanzania, anaogopa lawama na kadhalika, akili yake inaona bora nisitoke niendelee kucheza Simba. Lakini kama ukiingia ndani zaidi, ukimfikiria ndani zaidi, nafsi yake na moyo wake ni kama vile hataki kuendelea kucheza tena wapi? Tanzania.
Okay.
Anataka kutoka. Ndio maana unaona kila siku nasikia anaenda kufanya trial na nini. Anataka kuwa pia karibu na familia yake. Familia yake haikai hapa, inakaa Marekani. Kaka, tunafahamu utulivu unaopata ukiwa na familia yako karibu. Kwa kibinadamu, sio kiuwezo, kibinadamu. Na mazingira ambayo yeye mwenyewe Kibu Denis anayataka, Simba wamwache aende akacheze nje. Kama kuna ofa inakuja, waipokee, Kibu Denis aondoke.
Bwana, tukipitia katika ukurasa wa Instagram wa Ally Kamwe ni kama chokochoko fulani hivi, anakuambia Jumatatu atakwenda mahakamani kula kiapo na kubadili jina lake kutoka Ali na kuanza kuitwa Eli. Wengine wanasema kama ni Elie Mpanzu hivi. Huu ushauri amepewa na rafiki yake kutokea Kinshasa, Kongo.
Ally Kamwe anajaribu kuwatia pressure tu mashabiki wa Simba. Sio unajua Ally Kamwe kuwatia pressure mashabiki, na niliwaambia mashabiki, unajua Ally Kamwe akiwa ana uhakika wa tuvitu twao kufanikiwa hivi, huwa anawacharua sana mashabiki wa Simba.
Ally Kamwe anajaribu kuwa Huko wanapagawa
Sio vizuri? Vibaya, anapenda sana kuwajaza sana upepo na wanaingia kwenye mfumo.
na wanaingia kwenye mfumo.
Umeona? Ila taarifa nilizokuwa nazo mimi ambazo ni uhakika kabisa, Elie Mpanzu haendi popote na achezi popote Tanzania zaidi ya Simba Sports Club.
Kitokea ameenda watapigana mawe hapa hivi.
Haitokei na haitotokea.
Haitokei kabisa.
Na kama itatokea, kaka, mimi nitakupa 200,000.
Kama unasema kwamba
Kama itatokea Elie Mpanzu anaenda kucheza Young Africans kwa msimu unaokuja, una 200,000 zako kwangu.
Kama mimi nitakuja mapema sana.
Laki hizi Elie Mpanzu either toke nje au abaki wapi?
200,000.
Simba Sports Club.
Lakini sio kwenda kule.
Hawezi kwenda Young Africans na kuhakikishia hilo. Haendi Young Africans.
Lakini pesa inaweza kuzungumza kama.
Kaka, Hakuna biashara ya Simba na Yanga, hakuna hiyo biashara. Elie Mpanzu akienda kucheza Yanga msimu ujao na 200,000 kwako hapo. Njoo uchukue 200,000 nyeupe live kabisa bila chenga. Huo ndio uhalisia kaka.
Bwana, mimi nikushukuru kwa time yako.
Nashukuru sana kaka.